Tena tuinuke sote kwa heshima tuweze kukaribisha baba yetu. Karibu baba. Shangwe na vigelegele na makofi.
Haya, ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo, amjambo, amjambo. Amen. So tunakimbizana na time. Haleluya. Kwa sababu mahubiri tumehubiriwa mazuri. Tena nimesikia kubarikiwa sana. Kuanzia mhubiri wa kwanza na hata wa pili. Amen. Kuanzia teenagers na hata hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine nimeambiwa nisiogope. Amina. Mimi nimelipokea kama mimi. Amina. Mimi nimelipokea kama siwezi sema kama wewe, maana wewe unajua kulingana na vile ulivyopokea neno la Mungu. Sasa mimi nimeambiwa na Christine Muli nisiogope, kwa maana wanao nipiga vita sitawaona. Haleluya. Nikaichukua hiyo nikasema ni yangu. Nikaulizwa tena, John, kama mtumishi wa Mungu usiogope vita. Vita ni lazima, au mbuzi. Ni mbuzi, Mungu alikupatia mbuzi. Yaani mimi ninawataja kichokozi, yaani mbuzi. Yaani ile mbuzi. Maliza wewe mbuzi. Nikasema asante kwa kupata mbuzi. Amen. Nikiona ya kwamba hawakai vizuri na wauza nachukua ng'ombe na nijenge nyumba. Kuna mtoto wangu mmoja, kuna siku moja aliniambia yeye alikuwa na bidii ya kuweka mfugo. Akawa ameweka Mungu mbele. Alafu mtu mmoja akamwambia, wewe hata mtoto wako huko anacheza na wanawake. Ah, oh, kumbe ni hivyo. Akachukua zile ng'ombe zake yeye akaziuza. Akasema wacha acheze na wanawake na mimi nachukua hizi ng'ombe na mimi nakula hiyo pesa yake. Nilicheka peke yangu. Na yuko hapa hapa. Amen. Na watu wamepitia mengi katika maisha yao. Amen. Alafu nikapata sasa neno la pili. Kaambiwa, wewe John ulisikia nini, sauti gani? Umesikia sauti ya Mungu? Nenda na hiyo sauti ya Mungu. Usisikize sauti za watu wengine. Maana Mungu alikuita wewe. Kwa sababu Mungu alipanda pando lake. Amen. Na hao wengine wamekubali kuwa na mapando ya umbea na ufyakazi na whatever, kwa sababu ni mbuzi. Sasa umeona hiyo neno lilikuwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimehisi kubarikiwa. Huwa nabarikiwa sana nikiwa pale. Nasikiza sana mahubiri. Haya, teenagers nao walipofika hapa katika ile harakati ya kuwa teenagers wanatoa neno, wakanishauri kwamba kuna wapumbavu. Kwanza wacha niwabariki, maana wameniambia mambo mazuri kweli. Wameniambia mambo mazuri sana. Lakini siwabariki na ile pesa nimebarikiwa. Kitu ambacho nimepewa hicho sipeani, hata ukija ukiwa na shida gani. Hiyo ni yangu. Ni kama saa zingine unaona mwanamke akikununulia surprise yoyote, usiwahi kuipeana hata kama uipendi. Iache hapo kwa nyumba. Mwanaume naye akikupea kitu chochote, usiwahi kupeana hata kama ukipendi, hata kama kimeisha. Kaa nacho. Weka kwa kibeti chako. Siku mtahama sema niliacha ile wakati nilihama. Nikamaliza. Amen. Watoto wangu wale ambao wamesoma neno.
Ambao wana bidii, wale ambao wazazi wao wanawaachilia, wewe baki na mzazi wako kwanza. Mlikuwa wangapi? Ha? 76. Uko 9. Haya. Ndio kila mmoja achukue pesa yake. Haya. Kujeni, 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 kujeni. Wale wana bidii hawakosekani. Sina pesa nyingi, nawapatia kidogo kidogo, msione ni pesa. Ni pesa kwa sababu ni jina, lakini ni kidogo. Ehe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Haya. Haya, chukua hii. Chukua hii. Wewe umechukua mbili. Shika. Sawa. Sasa napenda watu wanaopenda neno. Mnanisikia? Wajua kwa nini nimeambiwa mje mchukue? Sikuwatupatia saa hii. Amen. Nataka nikuulize swali wewe ambao uko hapa siku ya leo. Punguza hiyo gitaa. Wewe hutaki neno. Wakati wa kuongea mambo ya neno nafaa kukue kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Kinachompatia mtu ushindi katika uokovu ama katika maisha yake. Songea na wale niliokuwa nao jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa makini na kushinda kila majaribu. Kati ya maombi, sitaki hiyo. Silaha yako kubwa wewe ambao umeokoka, hapo unaweza shinda nayo vita na unaweza kufanya ukasimama. Ni nini? Kwa sababu nimewasimamisha ndio maana umepata. Umesema neno. Amen. Ni kwa sababu nimewasimamisha, kwa sababu wamesoma neno. Wacha nikwambie kitu. Unaona vile wanavyojifunza ama wanavyopenda hilo neno. Amen. Hauwezi mlinganisha na mtu anayeomba sana. Ukifika kanisani, haleluya, tafuta vitu vingapi? Ya kwanza ufahamu, ya pili uelewa. Maana neno usipolifahamu na hautalielewa pia, na utamwabudu Mungu bila ufahamu na hautamuelewa. Haleluya. Lakini unapopenda neno utapata ufahamu na utamuelewa. Sasa utakuwa unaomba maombi ukijua naelewa kile ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo pale Mungu alizungumzia kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Haleluya. Mtu aliyeitwa kama vile neno lilivyopita, aliyesikia sauti ya Mungu. Sasa hivi wewe unasikia sauti ya Mungu kupitia nini? Haleluya. Neno linakwambia nini? Lilikwambia iba? Lilikwambiaje? Lilikwambia zini? Lilikwambiaje? Shuhudia uongo? Lilikwambiaje? Yaani unajua, lakini sasa shida ni kulitimiza. Na ndio maana hauwafanikiwi ama uendelei, maana alichokupea Mungu unakijua na unakosa kukivaa. Sijui kama utanipenda. Unatazamia nini? Kuombewa. Ni sawa, umeombewa katika shida. Fahamu sasa aliyekuponya ni nani? Sawa? Fahamu sasa uliye naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na maombi, lakini kama maombi yako haina nini? Matendo. Sema matendo. Sema matendo. Sema tena.
Wewe unajua, wewe unaweza kuwa ni wewe unaomba ama una huduma fulani, lakini matendo yako hayaendani na huduma, hayaendani na maombi. Unamuita Mungu, Mungu mwenyewe humsikilizi. Mungu mwenyewe anayekuagiza haumfuati kile ambacho anakuambia. Sasa matendo yanatuangushia imani, kwa sababu matendo yako ni mabaya. Na hiyo Mungu anasema imani bila matendo imefanya nini? Maombi yamefanya nini? Maombi yamefanya nini? Lakini ukiwa na ufahamu hakuna kitu kitakufa. Ufahamu wa kwanza Yesu aliyodili nao, aliwaambia watu nini? Utafuteni nini? Na hiyo mengine utafanya nini? Utafuta ufalme wa Mungu ni vipi? Si kwa kuomba mwanangu, ni kulijua neno lako. Umenisikia mtoto wangu? Kujua neno si lazima uwe umesoma. Wako wanaokuhubiria. Shida tu, wajua kutii mzazi wako si kwamba ni lazima uwe umesoma. Kutii mzazi wako ni kile ambacho anakwambia umusikilize, aidha ni babako ama ni mamako ama ni yule anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Wakristo wa leo tumekosa kufanikiwa maana tuna shida. Na shida hii tunaisababisha sisi wenyewe. Mioyo yetu imenaswa sana na dunia. Na ndio maana nikasema hivi, ukisoma kitabu cha Ufunuo nadhani ni 12. Nadhani ni 12. Inasema huko mbinguni kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Kulikuwa vita gani na gani? Wewe hata hujui. Umesema vita. Vita gani na gani? Vilikuwa ni vita vya joka. Amen. Na nini? Na akina Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kulikuwa na nini? Biblia ikasemaje? Yule aliyepigwa aliangushwa wapi? Chini ni wapi? Hapo wapi? Wote shiji bila vita, na aliyeleta vita mbinguni yuko hapa. Hatunaogopa vita kanisani. Vita isha, utasifiwa siku umezikwa. Lakini sasa ukiwa hai, utakuliwa mpaka kieleweke. So vita vilikuwa mbinguni. Na ndio maana akaona huyu jamaa vita bado hata acha, wacha nimtume mwanangu. Haleluya. Sasa aliyepigana na Mungu bado anapigana na kanisa lake. Na bado anapigana na watoto wako wa Mungu. Sasa kitu utakachokishinda vita ni kumjua Mungu sasa. Aliyeshinda na wewe ushinde. Haleluya. Na kumjua Mungu ni lazima ukamate kile anachokuambia. Amen. Sasa wewe unaweza tegemea maombi peke yake. Maombi na hamjui unaomba nini. Yaani wewe unaomba lakini hujui unaomba nini. Unafunga na hujui unafunga nini. Hey, hiyo ndio shida. Tukienda mbele za Mungu, tunaenda mbele, sikiza neno, tunaenda mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima tufahamu. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanaomba miungu yao. Kuna watu walikuwa wanaomba manabii wa Baali. Kuna watu walikuwa wanaomba mizimu. Na hiyo yote ni nini? Ni maombi. Difference ni kwamba unafaa ufahamu Mungu wako ni nani. Umeelewana? Na huwezi mfahamu kama hautahubiriwa, hautaambiwa, kama vile watoto wetu wanaposoma maandiko. Wanaposoma maandiko kwanza watajua, wataelewa dhambi hatari yake ni gani. Kuchukia mtu hatari yake ni gani? Kukosa kuheshimu mzazi hatari yake ni gani? Ukifanya usharati hatari yake ni gani? Na hata wewe pia hivyo hivyo. Sasa kuna vitu wewe unatembea lakini haujajua hatari yake.
Na ndio maana inakupata ile hatari, lakini wewe una ile roho ya kwamba ninaenda nikiombewa, ninaenda nikiombewa. Ukipatana na wale mapasta wa Conman, utaombewa na ukutozwa fedha. Wao na wanatajirika. Kesho wanakutuma mbuzi. Kesho kutwa anakwambia wewe unaona kuna madhabahu mabaya sana, lete uza vitu rahani. Kwa sababu wewe mwenyewe Mungu anakwambia fanya hivi ufanikiwe, na wewe mwenyewe unakosa kufanya. Very bad. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukitaka kumjua Mungu ni lazima tumuelewe na tuutafute ufalme wake. Na Mungu anasema nyinyi anajua mnahitaji kula, mnahitaji kuvaa na mnahitaji kunywa. Haya yote watu wote duniani huyasumbukia ili wapate. Lakini anayetafuta ufalme wangu mimi nitamzidishia zaidi ya yale. Kumbe wewe unaweza kuwa unaomba upate shati, Mungu anataka kukupatia plot. Unaona sasa? Kwa sababu wewe umejua kumtafuta. Sawa? Wewe unaomba upate baiskeli, Mungu anataka kukupatia nini? Gari, tena za biashara. Haleluya. Wewe unaomba mume mwema, unapata jitu. Umesikia mwanangu anasema pigwa sana ndio utajua. Sasa hata yeye anasema yeye atakubariki kulingana na vile vitu vizuri, maana yeye naye umemfurahisha. Na anasema hamtakufa, mtaishi. Kwa hivyo hakuna mchawi anaweza kukuua. Lifahamu neno, hautapotea. Na hata ukipigwa vita, angalia mtu aliyeutafuta ufalme wa Mungu, ndani yake anajua ufalme wa Mungu, hakuna siku ushawahi anguka. Hakuna mhudumu anaweza muangusha anayejua neno, hakuna. Wanaoanguka ni wale ambao hawajui neno. Hata inafika wakati nasema nimeishiwa nguvu. Yesu aliishiwa nguvu kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa na imani sana, anasema amenigusa kuliko watu wote. Hakuishiwa nguvu hata kwa sababu ya maneno. Sema na uendelee. Sio hata unasema na unakaa. Hata usipokuja wewe, Mungu ananiletea wengine. Na hata wasipokuja bado nitahubiria wale ambao Mungu ameniko nao. Na wasipokuja nitahubiri mpaka kwa nyumba yangu. Mungu aliniondokea, nimebaki na glasi zangu hapa za maji. Usifikiri huduma inaisha, huduma haiishi. Wewe unaona Mungu Elia alienda kujificha pangoni na bado Mungu akampata akiwa pangoni. Huduma haiishi. Wewe ndio umeisha. Haleluya. Fahamu, elewa. Tusipotee kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Hauwezi kutingishwa tingishwa ukatingishika. Huwezi. Anasema aijengaye nyumba katika mwamba. Anasema hata ya jambo. Sasa nyinyi watoto wangu, Mungu awabariki na Mungu akazidi kuwalinda. Huo msingi ambao kuna nikija nikisikia free po kataya. Mmenisikia hiyo? Hiyo ni Kijapani. Yaani una sijui nifanye nini? Eh? Hata kama umenipita. Mimi ni pastor. Ni kichapo. Ni ndani. Kwa sababu tunawatakia, unaona hao wazazi hao wanataka kuja kupumzishwa. Na nyinyi mkikua kwanza mnajua maana ya kupumzisha mzazi ni nini? Heshima kwa mzazi ni gani? Neno likiwa kwa wingi ndani yako hauwezi kudanganyika. Neno lile ambalo lanamjua huyo Mungu, kwanza watampatia ubora katika masomo yake. Wanafungua akili za maisha ya baadaye. Wanajua mimi nikiendelea kumtegemea Mungu sitafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiutafuta ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa. Huduma utazidishiwa, amani utazidishiwa, afya utazidishiwa, maendeleo utazidishiwa. Yaani hata yale unaomba yatazidishiwa. Watoto wangu, tafuteni ufalme wa Mungu. Msitafute maneno ya dunia, yana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo muendelee kuwa na bidii. Sawa? Muendelee kuwa na bidii. Kuna wenzenu wanatamani lakini wako mbali. Unanielewa? Wale ambao wako mbali Nafasi ambayo inawezekana hapa Jumamosi, kuna nafasi hata ukalala hapa kama unatamani kujiunga na wenzako. Kama wewe unajisikia kuendelea tu na hiyo nani, ni sawa. Wale ambao wako mbali nimewaambia kama unataka kujiunga na wenzako, ama sivyo hiyo Sunday urauke sana ukutane na mwalimu na wao mjadiliane, mfundishane hiyo ABCD. Lakini wewe unakuja hapa saa we teenagers ama we ni Sunday school. Saa ile mzazi wako anakuja na unakaa hapa area, unakuja saa 7. Hadi saa hii ndio unaingia. Hata hujui hao wenzako wamefanya nini. Amen. Na hawa ndio vijana sasa. Unajua hawa ndio vijana mwaka ujao, miaka miwili ijayo hawa ndio vijana. Maanake hapa wengine ni 17, 16, 14. So wakijayo hiyo mwaka mingine inayokuja hawa wakina Joyce watakuwa wazee. Atakuwa kitabu cha wamama. Amen. Hawa sasa ndio wamekuja kwa kitabu cha vijana. Kwa hivyo nyinyi msidanganyike, komaeni hivyo. Mkifika vijana mnakuwa na userious. Ndio mnachukua ile nguvu ya wale wengine ambao hawakuwa nayo. Mnasikia? Muwashinde wakina Esther Kwekwe. Mnasikia? Muwashinde wakina Rita. Mnanisikia? Muwashinde, hata sitaki mfanane na wao. Zidisha huko. Si ndio? Si ndio? Umenisikia? Mzazi ukimwona amejenga kanyumba ambako kana room moja, wewe inua ghorofa. Mungu awabariki. Amen. Mtu anayependa neno na anayependa maneno. Hebu niambie hapo nafaa nipende nani? Niambie wewe. Niambie wewe kama hutaki kuongea utajua unataka nikupende wewe ambao una maneno. Mimi na Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda wale wanaopenda neno. Maana hata wanapoona baba yao ana vita anamtia moyo. Anapoona mamake kuna vita anamtia moyo. Anapoona mama maombi ana vita anamtia moyo. Lakini mwenye maneno wamfilisisha. Kwanza ndio unamletea. Unamletea nini? Maneno. Badala ya kumtia, badala ya kuenda na kifungu, wewe unaenda na mafungu. Ya muhogo. Asifiwe Yesu. Wacha tuingie kwa sadaka. Na nina